Kuna kitu kimoja kuhusiana na mahusiano siku hizi na umri. Umri kidogo umekuwa kijaji. Tumeona kwa upande wa wanaume, mwanaume anaweza kawa labda na umri mkubwa akamchukua msichana wa umri mdogo mdogo na wakaoana ikaenda sawa. Lakini kuna hii sasa ya vijana wadogo. Kwa mfano tumeona mfano wa Harmonize, mwanamuziki Whozu. Whozu anakuja kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, tunajua ni dada ambaye kidogo umri mkubwa, Whozu mdogo. Harmonize naye kwa Kajala tukiangalia tunaona umri wa Harmonize ni mdogo, Kajala mkubwa. Hii hapo naizungumziaje mahusiano na mtu mzima? Tuliona vile vile kuna clip zilitembea Mama Khadija na kijana mdogo alikuwa anaitwa Osam. Hivyo hivyo kwamba na mahusiano na kijana mdogo.
Hapa sasa sizungumzi habari ya watu, tunazungumza elimu kuhusu umri. Sasa hao watu tunawaacha, tunarudi kwenye elimu kufuatana na umri. Umri wa kuoana mpishane kidogo. Wengine wanaume wadogo, wanawake wakubwa, lakini mwanamke akuzidi miaka 3 hapo sio mbaya kama mmecheza wote. Lakini mwanamke akikuzidi miaka 10, kuna tabia za umri na fikra ya kiumri. Mimi umri huo siwazi kuwa pilot. Hata ajira nakataliwa tayari. Hata shetani anaanza kunifuta. Niliwaambia ukiona nina kesi ya mashamba, sina kesi ya kupiga roba mtu. Hapa nawaza tofali, wakati msichana wa miaka 20 anawaza kwenda saluni. 30,000 hiyo mimi nawaza kununua tofali. Na hofu ya maisha ujue. Yeye 30,000 anataka aende saluni, kwanza ndogo. Kwa hiyo nitamuona mharibifu wa fedha, na yeye ataniona mimi nimeona tofali bora kuliko yeye. Ndio ugomvi unaanza. Hata mazungumzo yenu yatapishana kwenye umri pia. Mawazo yenu na fikra zenu na mitazamo yenu tofauti. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kama imetokea basi waendelee. Wanasema watu mapenzi hayana umri, lakini tunashauri. Kuna kitu bora lakini si kizuri. Kizuri lakini sio bora. Unaweza kununua kiatu kizuri lakini sio bora. Kuna mambo duniani bora lakini sio mazuri lakini sio bora. Jambo hili zuri lakini sio bora. Sio mbaya.
Mwanaume huyu mzuri lakini sio bora.
Mwanamume huyu mzuri lakini sio bora. Kwa hiyo wavulana wapishane na wasichana miaka 5, miaka 3. Yani mwanamume awe mkubwa kidogo, kwa sababu wanawake hawa wanazaa. Mara nyingi wanazeeka mapema kwa ajili ya mambo ya uzazi, wanachoka. Mtakutana tu, mtafanana. Akiwa mkubwa sana atazeeka mapema. Pia kuna tabu ya kumtambulisha baadaye, hata kufuatana. Mazungumzo yenu yatakuwa ya ugomvi. Mahali popote unapokwenda naye watu watakuuliza nani? Mamako. Utakuwa kama interview, mke wangu. Unauliza nini? Babako. Unakuwa kama interview sio, mke wangu. Unaona? Kuna mambo pia ya kimwili. Utashindwa baadaye, unapata tabu. Kwa hiyo ni vizuri wanawake walika wapo, ikitokea bahati mbaya kama ni mimi miaka 40 ndio naoa sasa, unamuona. Ukiwa msichana ngumu, ukiwa mzee ngumu. Kwa hiyo miaka 40 hata hamu ya kuoa imeisha. Unaangukia popote pale. Lakini kama bado vijana, mwende na vijana wenzenu. Msichana yeye na kijana mwenziwe. Huyo mzee huyu anakupotezea muda tu. Na kwanza mara nyingi wasichana wazee hawapendi. Umri ume utanipenda, unapenda hela yangu. Nikicheka kama nalia hapa napendwa nini? Hapa unapenda hela yangu. Hapa meno yote yashangoka. Nikisema nakutemea mate kama namwagia bustani ya mchicha huyu. Wewe utakomaa kwa ajili ya mane yangu tu. Wasichana ukisikia mimi napenda wazee, bora wazee, ni wasichana wavivu. Hawataki kuwajibika, wanataka kubembelezwa, wakudeka. Vijana wazee wanawaambia mbovu. Akiharibu mzee anambembeleza. Kwenye psychology mzee anaona naye kijana. Anakumbatia kisichana kwenye psychology. Kule nyumbani anapigwa show na mama, anaswagwa. Kwa hiyo akipata kisichana anajua naye kijana. Kwa hiyo wazee wameharibikiwa kisaikolojia huyo. Wanataka kurudi vijana. Wasichana nao wanaona wavulana wenzao wanawaambia lolote, hakuna kubembeleza. Wasichana wako wengi, mvulana atambembelezaje? Kileta kiburi anamwambia toka. Usihitaji kiburi chako. Lakini kule kwa mzee anabembelezwa, anapigwa pigwa, anaona raha. Na mzee ana hela kustaafu, akitaka simu ya 300,000 ananunuliwa. Kijana ana hela boda boda atakununulia simu ya 300,000. Pokea kiswaswadu. Tutanunuaga baadaye ujue. Kwa hiyo kijana buku yake 5, mzee kule wazee wana hela zao wanawapa tu. Na wasichana kule hawatufuati wazee kwa sababu wanatupenda. Akupende wapi? Kupendwa hata kumekwisha. Hata hamu ya kuoa. Wewe ukitazama hivi hata ukumuona kwenye umuoni vizuri. Wanafuata hela. Wewe hawa wasichana sema tunataka watu wazima. Aende kijijini akaite mtu mzima. Aendi, wanataka wa mjini wa mafuta mafuta. Na hela wanazo, wana plado kubwa. Sponsor mfadhili tu. Wakati wewe sio mume, mfadhili. Kwa hiyo ni umri, ni vizuri muane. Mna hela, hamna hela.
Umri ufanane, mwanamume awe mkubwa kidogo, wa kike huyu awe mdogo. Kwa nini unajua? Mwanamume ni mtoa majibu ya maswali ya familia. Na ndio maana tunasema mwanamume usilie. Watu wanalaumu sana, hao wanafundishwa wanaume kutokulia. Maana yetu asilie mapema. Mbona aliaje wewe mtoa majibu ya maswali? Umetokea msiba wewe unalia, atafunga turubai nani? Tulia kwanza, utalia baadaye. Sasa wote mkianza kulia kuna jambo? Hakuna ada mama analia na wewe unalia. Kuna jambo? Mtoto aone tumaini, ndio maana tumetengenezwa hivyo. Na watu hapo wanalaumu sana, wamefundishwa hivyo asilie, mwanamume usilie. Sisi watoa majibu ya maswali ya familia. Hutakiwi kulia mapema. Yaani sisi umetokea msiba, tunamkuta mke wako amenyamaza, wewe mwanamume ndio unalia. Wote tunaondoka, utaona mambo ya kijinga. Sio nataka tuelekeze tunafanyaje hapa. Tulia. Komaa kwanza.
Sasa machungu amenishika.
Uchungu upo, akivumilia kwanza utalia baadaye. Haujakatazwa kulia. Hakuna kukataza kulia. Kwanza tupange mipango hapo utalia. Kwa hiyo mimi wala hujakataza kulia. Ndio maana tunasema usilie kama mwanamke, wanaona kama wanakashifiwa. Usilie kama hivyo. Waache wanawake walie, waombolezaji. Hata Bible inasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji. Haijasema tuwapate wapi wanaume waombolezaji. Jambo dogo wanalia wao kwanza. Kuna wanaume wanalia mapema, nyumba imekufa hiyo. Hakuna chakula unalia? Wapi? Kwa hiyo ni vizuri umri. Muhimu sana umri. Haya mambo ya kivivu ya kutaka kulelewa na wazee haya unapotezewa muda. Wazee ujana wake aliutumia wapi hapo anakuja kupotezea wewe. Haya mambo ya kivivu ya wasichana kutaka kuolewa na wazee, wanakimbia wajibu, wanahitaji kutunzwa. Utasikia wazee wanatunza, wewe umelelewa kutunzwa? Baba yako ameshakutunza, huko na umri wote unataka kutunzwa tu. Wazee wanatunza, wanaenda kama watumwa kwa ajili ya hela. Unaongozana na mtu mpaka unapata tabu ujue. Unasema tangulia utakutana huko huko. Huna raha, kumtambulisha kwa watu unashindwa, huyu mwenzangu. Mwenzio unacheza naye singeli. Sema huyu mume wangu kwa ujasiri. Utapata wapi ujasiri? Mzee mwenyewe akitazama pale anasinzia. Na hawa wasichana wadogo wazee wazee mnao wanawatoroka sebleni. Wewe umesinzia sebleni, wazee wanatoroka. Kwa hiyo hii tamaa, hii tabia za umri, kuna tabia za umri pia za uzee kutaka wasichana wadogo. Kuna tabia za umri za wasichana kutaka wazee. Na kule wasichana hawaendi kwa ajili ya kuwapenda, hela na uvivu na kubembelezwa. Tulia, waneni hivyo hivyo, pambane wenyewe pamoja. Watoto wanataka waletwe na wababa vijana na mama vijana, hata akili zao zitakuwa vizuri. Unazaa na mtu kabisa nguvu zote zimeisha. Ndio maana nimekwambia hata jogoo ili upate vifaranga wazuri, lete jogoo kijana. Umri huu sasa mimi unazaa mtoto hata akili itapungua. Umri huu miaka 60 unazaa mtoto, wewe mwenyewe akili yenyewe imepungua. Unazaa mtoto pia na akili imepungua. Halafu hapa umri huu mimi raia wa nchi mbili naweza kufa wakati wote. Hatusemi kwamba kijana hafi, lakini unamtengenezea mtoto uyatima wa lazima ujue. Umri huu unakuta mtu kazaa eti miaka 60. Umezaa umejizaa. Umri huu miaka 60 anataka kuoa tena. Unaoa unajioa. Wewe unajioa mwenyewe ujue. Tulia vijana, wanene katika umri ambao umekubalika. Hauna utafiti lakini ndio vizuri. Kwa sababu kuna majukumu, kuna wajibu, sio mahusiano ya mwili tu.
Okay. Mzee, hapo hapo tukibaki kwa upande wa vijana, tuki kwanza kidogo kwenye mahusiano, lakini